Hello guys, hope mko salama, hope mko poa. I'm good, I thank God. Leo ni siku ingine njema, but si njema kwangu vile, cause ni nini na happen guys? Mi nimejaribu kupitia hiyo video ya Dave, sijui kitu inaanza ama ndio inaisha, I don't know. Na hii, mimi sijaielewa ni nini inaendelea na ule DCI. Mwanzo kabisa tulijua hata ni gaidi. Kumbe hata hakukuwa tu gaidi, alikuwa gaidi na unafanya kazi na nani? Na serikali. The funny thing ni eti leo, ama wacha tu niseme leo cause hii video nitaipost kesho. Yaani ameamua kuja kwa studio akiwa na uniform. Na watu ambao mnajua mambo na uniform vizuri, mjaribu kuchunguza hiyo uniform amevaa ni ya serikali. Watu wanaelewa mambo na law, mjaribu kuangalia hiyo uniform amevaa ni ya serikali. Na kama ni ya serikali aliitoa wapi? Kumaanisha goods are still working na government. So serikali kuna maana, ina maana anafanya kazi na serikali ama ni kuhaya amehaya hiyo uniform. Juu kama kuna jambo ilikuwa imefanyika mahali, makosa imetokea, Senior Dave amekosa, Bravo amekosa, DC Fred amekosa, basi wangeshika mmoja wao aende station ndio wengine wapatikane. But the funny thing, unajua mimi ile siku walipost ile video ya nani, ndio nimeiona leo, video ya Elvis kama amekunywa sumu, sikuwa. That day ndio tulikuwa na kwa Malaika na kwa Apostle na Malaika that day usiku. Hiyo ndio jioni yake tulikuwa kwa Apostle tukiwa na Malaika. So sikuwatch hiyo video na kukawa na zingine zimeongeza, so zilipile. So hata nikianalyze sikujua ati Elvis alipewa sumu. Sasa najaribu kuimagine huyu ni afisa wa serikali amekuja kusaidia, si ndio? Sasa sumu anakuja naye nini? Na mbona poison wengine? Je, na ni investigation gani inafanywa na sumu? Maana sijaelewa. Alafu sasa huyu ni Elvis, since akuwe poisoned bado hajapona. Alafu bado anafuata senior Dave. Mbona poison si nani? A poison Elvis. Guys, nataka mshikanishe network. Nikisema ni kwa nini alipoison Elvis, nataka muelewe. Kuna kaka mganga kanajiita aje, hata sitaki kumbuka jina yake. Huyu mwenye mavingumu alirecruit juzi. Mlisikia mganga akisema anataka afanye nini? Angamize nani? Mtume. Na alijua kuangamiza Elvis ni Elvis hata akikufa mtume will never come again, since mtume anatumia mwili wa nani? Wa Elvis. Na walisema wataangamiza nani? Elvis. So hiyo ni kazi kidogo. I think kwa wale ambao walisikia mganga akisema hiyo ni kazi kidogo. So ina maana huyu kama ni askari ama si askari, maybe ni shetani ametumwa, ndio maana alikuja kupatia nani? Elvis nini? Sumu. Wakipatia Elvis sumu hakutakuwa na kupass message tena. Mbona apatie Elvis sumu? Alikuwa anafanya mambo na investigation. Na kama kungekuwa na makosa, mtu inafaa uulize ni senior Dave. Studio ni ya senior Dave au ni wafanyikazi wake. Just in case of anything, kuna mambo na mambo inafaa ishughulikiwe, kumepatikana na shida, mwenye studio ndio inafaa jibu. But the funny thing, wanauliza nini Elvis? Anauliza nini Elvis? Guys, sijui kama mtu anashikanisha. Mimi naona huyu jamaa ametumwa na mavingumu, si askari. Na kama ni askari ameungwa na mavingumu agents. But mimi akili yangu inaniambia tu ametumwa na mambo na ushetani, ndio wamemtuma hao wa mashetani. Na hata hiyo nguo inaweza kuwa ni ya kuzimu, hiyo nguo inaweza kuwa wamehaya kutoka kwa maaskari, kwa ofisi. Mambo yenye inaendelea YouTube guys, mambo ni mengi guys. Unajua na shoot usiku, sitaki kushout. Let me hope mtasikia, cause maneno imekuwa ngumu. Mimi nimejaribu kusikiza kidogo, alafu alikuwa anatafuta senior Dave. Kitu angeuliza tu Dave amuuze DCI Fred ako wapi. Aya, mtu mwenye nafaa deal naye ni ofisa. Since hii kesi mtu mwenye ako naye ni nani? Ofisa nani? DCI Fred. Na Fred tangu akuwe naye na hii kesi, in case kama kutakuwa na mtu mwingine wa kuuliza ni yeye, si hata Dave. Dave haelewi mambo na law. Aya, wanauliza Bravo afanye nini? Bravo ako kwa mikono ya serikali. Bravo anakuanga station. Kama Bravo haendi kotini, nani mwenye amesimamia nini? Inaitwa aje? Kuna kufile case. File ya kesi ya Bravo nani ako nayo? Kama si Freddy, Fred haizi kuwa na file of course. Kama kesi ilifailiwa, kumaanisha file ya Fred ni nani?
Ya Bravo iko kotini. Na kama siku ya kwenda kotini ati wewe sijui wanaenda wanakosa Bravo, mtu mwenye nafaa waulize ni mwenye ako na faili ya nani ya Bravo. Siku ya kuripoti kotini mbona hayuko? Wanauliza Freddy nini? Wanauliza Dave nini? Mambo ni mengi guys, eh? Ndio kunazidi kuchemka, tukizani imeisha bado. Ndio tumeanza. Anyway guys, mimi hata sitaki kuongea mambo mengi na nimerealize kuna kitu inaendelea YouTube. Sijui kama kuna mtu ameona ama ni mimi peke yangu nimeona, but kuna vurugu inaendelea YouTube. Kuna vurugu, kuna vita zinaendelea YouTube kwa ajili ya ma-YouTubers. Yaani ma-YouTubers wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sijui mbona wanavurugana. Mimi kitu naweza sema, maybe hata kama YouTubers, hata kama mtu anafanya content yenye ustahili wewe hujapenda, fanya tu vitu zako. Cause hii vitu unaona, sasa imeleta vita, imeleta vita sana. Na nikiangalia wameamua hata kuvuruga Apostle. Hey, our spiritual father. Wanavuruga mpaka Apostle. Nimeona some content creators, sitaki kutaja mtu, sitaki kutaja mtu, but nimeona watu wameanza vurugu ya mtandao. Na I think hata nyinyi mmeonaona mahali kuna vurugu inaendelea, hata Apostle ameingizwa kwa mix. Guys, mimi upande wangu mimi Apostle si eti namtetea. Nimekuwa na Apostle kwake, nimekuwa na Apostle milimani, tumeomba na malaika, tumeomba hata Freddy alikuwa huko. So mambo na ma YouTubers, mtu mwenye sija meet, mtu naweza waambia ni nini inaendelea, maybe najua maisha yake, nini inaendelea, labda kidogo yenye amenielezea, maybe ni malaika, alafu Apostle. But sasa watu wengine mimi sitaingia kwa hiyo mix, sitaingia kwa mix. Then Apostle is a real man of God. Mlienda guys, nilienda hata milimani, mliona nilikuwa namulika those places, those caves, akiwaambia yeye huwa anaingia pale. Ile cave ilikuwa ya kwanza, kwa wale ambao walisikiza vizuri, alisema hiyo inakuanga malaika nani? Malaika Mikaeli. So huko ndio kwenye anatoanga nguvu, huko ndio kwenye anaendanga milimani kuomba. Guys, na mimi nikiwa pale milimani kwa ile caves, nilipata kulikuwa na mama wawili pale. It's like walikuwa na fast, but ni ile dry fasting, fasting ile ya dry, no water, no food, yani hata hakuna malazi. Na walikuwa na fast, wakimaliza wanaomba, wakichoka wanalala kwa gunia pale kwa cave, hiyo shimo venye unaona inakaa hivyo scaring. Wanalala pale wakiomba. Na kuna watu pale kule wanaomba. Na siwezi sema ati Apostle atawekwa kwa hii mix yenye ma YouTubers wako. Maybe kama amewekwa, amewekwa kimakosa, but mimi naweza mtetea, na kama kuna makosa ingine basi tutakuja jua. But mimi kivyangu nimeenda mpaka kanisa yake, he's a real man of God. Na niliwaambia, that's why nilikuwa nawaambia endeni mchunguze roho ambayo inatembea na mtumishi fulani. Because nimeona mpaka watumishi kadhaa, si Apostle peke yake amewekwa kwa mix. Kuna mapasta kadhaa pia wamewekwa kwa mix. Mapasta kadhaa na content creators wako kwa mix, ni wengi wanavurugana. So guys, mambo sijui ni nini inaendelea YouTube, sielewi. Mambo na uchawi, mambo na vurugu, mambo na sijui watu kupotea, mambo na kidnapping. Hey, guys, kwani hii dunia inaenda aje? But anyway, sisi wacha tuombee wale ambao hawajaokolewa, kina Ibrahim waokolewe na nani mwingine? Ibrahim na Charles. Cause hii kitu ikiendelea hivi na hatujaokoa Ibrahim, cause huyu daktari, ukiangalia not daktari, huyu mganga alituma askari, huyu askari alete confusion, washike Dave. Dave akienda mbele, mtu mwenye atatafuta Bravako, mwenye atatafuta senior nani, Charles na Ibrahim wakosekane. Kumbukeni mlisikia walisema waliuza nani? Ni Charles aliuzwa, si ndio? Nisikia ukisema ati waliuza sijui Charles kwa Gaddafi. Is it Charles or Ibrahim? Waliuza mmoja wao kwa Gaddafi. Na mimi naona kama huyu si Gaddafi, basi ametumwa na mganga. Anauliza Bravo nini? Kama Bravo alikuwa mtu mbaya, wanamuulizia ni wanataka kumrudisha kwa mapepo? Wanavuruga nini? Unajua mimi huyu askari sijamuelewa mpaka saa hii. Sijaelewa mission yake ni nini? Anatafuta nini bado sijaelewa. But anyway, wacha tu tukue stay tuned. Tuone atafanya nini at the end, tuone ni nini itafanyika. Cause na watch na shangaa najiuliza maswali guys, YouTube ni kubaya. Siku nzuri, siku nzuri. Sisi tuendelee kuwatch na tuendelee tu mimi nisema tufuate upepo. Chenye, kama hujui chenye kinaendelea, sisi tufuate tu upepo. We don't know. We don't know, si tufuate upepo. Si ndio? So guys, mkuwe na siku njema. Bye bye. Thank you so much. I love you.